Mpenzi Tanzania TV, siku ya leo ni siku nzuri, siku muhimu ambayo ni finali na kucheza kati ya ligi ya Wadogo Cup kwenda kukutana na The Ash Bilombe kukutana na Abetua. Siku ya leo ni siku ambayo kila mmoja anatamani kuona kinachoendelea, kile kinachotamani kuona yanaudili. Siku ya leo nimekuwa kukutana na mchambuzi na mmoja kati ya viongozi wa soka la shirikisho hapa kwetu kambini, akiwa moja mbili tatu na mada waliofanya. Mambo vipi?
Poa baba, poa.
Harakati?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tupo fresh.
Upo fresh. Ya, unajua siku ya leo umekuja hapa mbele ya TV na siku ya leo watu wameamua, watu wamejaa.
Ndio.
Yapo watamani kujua kwanza uwadhifa wako na jina lako yani.
Mimi ni mtaalamu wa soka, maana kambini tulikuwa wataalamu wawili.
Yeah.
Mwenzangu aishaondoka hapo Marekani, mzee Monga alikuwa ni Shashe Trois.
Yeah.
Alibaki ni Lotare ndo mtaalamu wa soka kambi ya Nyarugusu. Sawa? Na kufuatana na hilo kambini tumegawanyika kwenye matabaka fulani. Kuna walimu wa soka na kuna wataalamu wa soka. Sasa nimebaki mwenyewe na nimekuja angalau tudadisi mchezo wa leo.
Yeah, okay. Ukiwa kama mtaalamu wa soka mechi ya leo umekuwa upande gani? Unakuwa unakagua matukio yanayofanyika au?
Mimi ninachotaka kusema kwamba mimi ni mdadisi, naweza kudadisi hili jambo kufuatana na matatizo gesi lilivyo.
Yeah.
Mchezo wa leo, nafasi kubwa ya kushinda mchezo ni kufuatana na ule ushindi wa mezani, wanaita pronostic.
Yeah.
Malalamiko ya watu, kila mtu kila anachokifikiria kichwani mwake. Tunasema kwamba Abe ana nafasi kubwa kuchukua, lakini kufuatana na uzoefu wa timu ya Bilombe lazima tushuhudie mchezo. Kuna jambo lingine linaweza kutokea kwa muda wote ule unaweza.
Yeah. Okay, ukiwa kama mtaalamu wa soka, mabadiliko fulani ambayo umeyaona ndani ya siku ngapi ukiwa kwenye ligi, nje ya kwamba kuwa kiongozi na baada ya kuwa kiongozi na baada ya viongozi kupita, mabadiliko gani ambayo umeyaona kama kiongozi?
Jambo la kwanza ninalolishukuru sana, namshukuru mwenyekiti wa shirikisho anaitwa Kinwa kutokusitisha michezo kambini.
Yeah.
Yaani kila ligi kiisha tunapata michezo mingine inaendelea. Na tunachokilenga sisi sio kombe kwenda Bilombe, sio kombe kwenda wapi kwenye timu ya Abe3. Lengo kuu ni kutoa vipaji vya watoto ili mwisho wa siku kupitia vipaji watoto wapate faida.
Yeah. Yeah. Ukiwa kama mtaalamu wa soka, unajua ukiwa mtaalamu wa soka lazima ugundue kwamba hapa tunafeli, hapa tunaanzia wapi. Unajua kambi ni kubwa. Wewe kama mtaalamu wa soka, kwa nini msianzishe academic ya soka ambayo iko inachukua tu ni vipaji watoto wa mumo kama kuweka academic?
Jambo la kwanza ambalo linalosumbua sana soka kambini Nyarugusu, tunashindwa kuwekeza kupitia watoto.
Yeah. Yeah.
Hakujawa academy za watoto. Na pia shirikisho inashindwa kusimamia misingi fulani ya mpira wa Nyarugusu. Kupitia shirikisho tutapata academy, na academy ndo inayozaa matunda ya watoto na mafanikio ya watoto.
Yeah.
Okay.
Okay, kabla sijaenda mbali, ikiwa tayari ndo academy inazaa matunda kwamba mnaweza mkapata mdhamini akaanzisha academic na mambo yakaenda.
Nakwambia kuna makocha wazuri hapa zaidi ya watatu ambao wanaweza kachukua academy na kuipeleka vizuri. Kama kocha Kilozo, kocha wa timu ya Etoile, yule akipewa academy inafanya vizuri.
Yeah.
Kama kocha Karimu akipewa academy inaenda vizuri. Wapo vizuri, tunawafahamu kwa kile ambacho wanachokifanya.
Okay. Kabla sijaenda mbali, sasa hivi mmesoma syllabus yenu hapo kwamba kipindi cha nyuma, na wewe ni bado una muda mrefu sana kwenye uongozi.
Ndio.
Anasema kipindi cha nyuma marefa waliokuwa wanaingia wanavaa yebo yebo. Ya, mabadiliko kama hayo kama viongozi wa nyuma.
Mabadiliko yapo mengi sana, hata wachezaji kuvalia sare.
Yeah.
Hilo kambini sisi hatujalizoea, lakini kwa miaka hii minne tunayaona mabadiliko.
Yeah.
Wachezaji wanavalia sare. Tunachotaka kukifanya sasa hivi sio kupata ushindi wa mchezo, bali tunachokitaka kambini Nyarugusu ni kuonyesha dalili kama uwanjani kinachofanyika ni nini. Sawa?
Yeah.
Yaani wachezaji wawe kwenye ile rhythm, wanaita rhythm inayofahamika na inayojulikana katika soka ya dunia. Unaweza ukashinda lakini watu wakasema ameshinda kwa sababu ni hivyo. No, tunataka ushinde mchezo na tuangalie kwa umefanya nini. Uridhishe mashabiki, kwa sababu mpira ni burudani kwa mashabiki. Ila kwenye wachezaji na viongozi ni kazi na biashara nyingine pia.
Ukiwa kama mtaalamu wa soka kuna moja mbili tatu ambazo zinatokea kama vurugu, unakuta tayari ligi inaanzishwa, watu wanapigana uwanjani, refa anapigwa. Juzi juzi kwenye final fulani ilikuwa ni division ya pili, kulitokea vurugu. Sijui kama mtaalamu wa soka mambo kama hayo kama unachukulia.
Tatizo la kwanza ni kwamba timu zilizoko kambini Nyarugusu zinakuwa na matatizo ya kutokuzoea masuala ya matokeo ya mchezo. Unaposhiriki kwenye ligi utegemea mambo mawili, kufaulu kwako na kushinda kwako. Sasa unaposhindwa kuvumilia matokeo yanapokutokea uwanjani, hata refa akosee, sisi kitaalamu tunaelewa kwamba ni binadamu ndio.
Ya, kwa hiyo ni makosa ya binadamu kwamba unachowaambia kwamba wafanyeje.
Wakiwa kama ni mashabiki na timu, baadhi kwamba wanaofanya hivyo ni mashabiki na timu, mnawaambia wafanyeje na sababu gani ambayo mnazitoa ikiwa kama timu imefanya hivyo?
Jambo la kwanza ni kwamba mashabiki ndo wanaokosea, hawajui soka ni nini. Kwa hiyo tunatoa mafunzo kwenye idara mbalimbali za uongozi, zijaribu kuelewesha mashabiki soka likoje na tunaweza tukwenda uwanjani tutegemee nini. Kuwa na kikosi kizuri sio matokeo, matokeo ni kazi ya wachezaji uwanjani. Marefari wanaweza akakosea na pia na wao wanaweza akachukua rushwa, lakini timu ikiwa kwenye kiwango kizuri, hata hiyo rushwa unaweza kuichukua, lakini mwisho wa siku ikakugharimu kama kiongozi.
Yapo mapungufu ni rushwa.
Mapungufu yanaweza kawa ni rushwa, na mapungufu kwa upande mwingine ni kutokufahamu soka.
Okay, tumechukua muda mwingi sana kuongea moja mbili tatu, na watazamaji wanatamani kutamani kwamba baada ya hii kuna kipi kinapokuja, ni kipi kinapokuja na watakuweje na watakipokeeje?
Jambo la kwanza niseme kwamba huu ndio mwanzo tu, hatujafikia mwisho wa kambi, bado michezo inaendelea kambini, sawa? Kwa hiyo hata kama timu itakapopoteza mchezo wa leo, waelewe ni jambo la kawaida, mashindano mengine yanakuja, sawa, yanakuja na wajiandae. Timu inapokuwa na imejiandaa na nataka kufanya jambo nzuri, lazima inaweze kafanya. Maandalizi yafanyike kwenye masuala ya nini, ya dawa na nini. Na hichi nataka nitoe kama elimu kwa watazamaji wa soka la Nyarugusu. Tunawekeza sana kwenye masuala ya uchawi, ila uchawi huwezi ukacheza uwanjani. Wanaofanya kazi ni nani? Ni wachezaji uwanjani. Tuandae wachezaji, wakifeli twende tuandae zaidi. Mwisho wa siku tutayaona mafanikio ya wachezaji wetu.
Ya, ingekuwa ni vyema ukawaambia kwamba watachukua muda gani ligi nyingine inaanza.
Ninataka kuzungumza kwamba kupitia kauli ya Mheshimiwa Kinua kama kiongozi wa shirikisho, anachokisubiri hapa tu ni barua aiza kibali kutoka kwa makazi aiza MOA. Ndo anachokisubiri, lakini nasema kwamba kufikia hatua ya tarehe 20 kuna mashindano mengine yanaanza. Tarehe 15 kutakuwepo kikao cha shirikisho wanaita Assemblée Générale, na watu watashiriki na watadadisi mambo mengi na kutafanyika affiliation. Baada ya hapo hizi group draw itafanyika ili angalau kupanga ligi nyingine na timu zote ziwe tayari kujiandaa na mchezo.
Okay, asante sana, asante. Penta na TV uko na Miluva Boy na hapo ikiwa ni mnyama ambaye ni kama alivyokuambia mwanzo kwamba yeye ni mchambuzi wa soka kambini. Ukiwa na Miluva Boy kutoka Sadi TV, jina lake anaitwa Montare kama nilivyosema.
Lotare ndo anaitwa. Lotare ndo anaitwa. Lotare Jedone.
Okay, ukiwa na Lotare hapa sasa na mengi. Nyuma kamera Cancel HD na Miluva mnyama, asanteni.